What shall we do? Senzenjani?
Mungu ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Yes, bana, ni tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019. Yes, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa, na lengo letu ni lile lile, kuhakikisha kwamba tunakuwa update kukupa habari tofauti tofauti ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ndo unakutana nao kwa mara ya kwanza kabisa hapa na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so tendo hii hapa, fanya kama kulibonyeza hilo neno and then inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa unakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Yes, vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia unaweza kumshawishi mtu yoyote tu kamwambia kwamba mambo mazuri yanapatikana huku, afanye kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe and then inatokea alama ya kengele, nao pia naibonyeza. Kufanya hivyo, update stories zote ambazo sisi tunakuwa tunaziweka ndani ya chaneli yako pendwa kabisa zinakuwa zinamfikia kwa muda mwafaka, naye pia anakuwa ni miongoni kati ya watu ambao tayari tulishabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele. Yes, of course, leo ni 24 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2019. Zimebaki siku kadhaa tujapokuwa mwezi wa kwanza umekuwa ni mwezi mgumu sana. Anyway, tuachane nao kwa sababu unaelekea mwishoni, japokuwa ni mpaka tarehe 31 ni mbali sana. Anyway, leo ni siku ambayo naweza kusema kwa namna moja ni siku ya majonzi, yes, kwa sababu tumeondokewa na mpendwa wetu, nikiwa na maana kwamba kwa wale wapenzi wa sanaa ya burudani, lakini pia na Watanzania kwa ujumla na watu kutoka mataifa mbalimbali kwa ujumla wanahuzunika kwa hiki kitu ambacho kimetokea. Yes, tumempoteza mpendwa wetu mwanamuziki nguli ambaye anafahamika kwa jina la Oliver Mtukudzi, ambaye ni mwanamuziki wa muziki wa Afro Jazz. Kwa wale ambao ni wapenzi wa muziki huo ama ni wafuatiliaji wa muziki wa Oliver Mtukudzi, of course watakuwa wanaelewa kitu gani ambacho nakimaanisha, na kama wewe utakuwa ni miongoni tu kati ya watu ambao kwa namna moja ama kwa namna nyingine hukuwahi kusikiliza nyimbo za Oliver Mtukudzi, naweza kusema kwamba kizazi chako ni kizazi cha miaka hii hapa 2019, 2018, 2017, 2016 ndio that. Lakini pia kwa wale ambao tumezaliwa miaka ya nyuma nyuma hivi, wakina sisi hapa tunamfahamu Oliver Mtukudzi ni nani kupitia nyimbo zake. Yes, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri, ukisikiliza kibao hichi hapa, of course unaweza kumkumbuka na picha ikakujia ukamfahamu huyu ni nani. Unaweza ukawa unamfahamu tu kupitia nyimbo zake, the way ambavyo alikuwa anaimba, lakini pia ukawa haumfahamu. Unajua zile, oh yeah, yes, nataka nikusikilizishie tu kidogo moja kati ya kionjo cha nyimbo yake hichi hapa.
Usaore moyo kaneria, Mwari anewe, Mwari anewe kaneria, Mwari anewe.
Yes, bana, kama venye ambavyo nilikwambia kwamba nitapitia moja kati ya posti za mastaa tofauti tofauti kupitia page za Instagram za kwao, the way ambavyo wao wameweza kushare jumbe zao kutokana na hiki kifo cha mpendwa wetu mwanamuziki nguli wa muziki wa Afro Jazz ambaye anafahamika kwa jina la Oliver, yes, Mtukudzi. Yes, nakutana na Fidikio hapa. Yes, alianza kuandika hashtag ya rest in peace Tuku, and then akaanza kuandika miaka kadhaa iliyopita nilikutana na mzee Tuku pale Maputo Msumbiji kwenye tamasha la Umoja Cultural Flying Carpet. Yes, kabla hatujaenda tamashani pale hotelini kulikuwa na mgogoro mkubwa sana wa nani atapanda baada ya mzee kushuka stejini. Ikumbukwe tamasha lilifanyika ukingoni mwa mwaka Disemba, yani New Year's Eve, yes, kwa ajili ya kufunga na kufungua mwaka mpya, na ratiba ilikuwa inaonyesha baada ya countdown ya zile 5 4 3 2 1 Happy New Year, yes, za kupokea mwaka mpya, atapanda mzee, unajua zile, yes, atapanda mzee jukwani, na baada ya yeye sasa kutumbuiza kuna dakika 40 zitabaki. Kwa hiyo zitahitaji msanii mwingine wa kuzikava hizo, kwa sababu tamasha lilikuwa live kwenye TV zote za serikali Afrika. Yes, yani kwa mfano Tanzania TBC, Kenya KBC, South Africa SABC na kadhalika. So time had to be fair. Wasanii wote waligomea hiyo ratiba. Mimi sikuwepo kikaoni wakati wanajadili kuhusu hiyo ratiba. Sasa ninafikiri katika majadiliano yao wakakumbuka kwenye listi kuna rapa kutoka Bongo anaitwa Fid Q, na yeye ndiyo pekee anayefanya muziki wa tofauti na wasanii wote waliokuwepo kwenye lineup ya siku hiyo. Yes. Wengi walikuwa wanafanya traditional music. Basi nikashangaa uongozi mzima wa Umoja Cultural Flying Carpet umekuja kunigongea mlango chumbani kwangu. Nilipofungua tu, yes, wakanisalimia, kisha mmoja akaanza kwa kusema kuna mabadiliko ya ratiba hapa, unaweza kutusaidia kwa kupanda stejini baada ya Mtukudzi? Mimi bila kufikiria mara mbili nikawajibu kwa mbwembwe kabisa, sure, impossible is nothing. Yes, hicho ndio kitu ambacho Fid Q ameamua kushare na sisi kuhusiana tu na huenda kumbukumbu anakumbuka kutokana na enzi za uhai wa marehemu Oliver Mtukudzi. Yes, kwa upande wa Fid Q kaandika maelezo marefu, ana side A, side B, side C na kuendelea, lakini nimeamua nikusomee hiki kidogo, vingine pia unaweza ukavikuta kwenye page yake ya Instagram. Yes, tunaenda kumfuata star mwingine sasa. Yes, bana, mguna njia mpaka kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, nyota mziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania. Yeye aliposti picha ya video ya Oliver Mtukudzi and then akaisindikiza na maneno yalosomeka hivi Kiingereza sasa hapo. Yes, may your humble soul rest in paradiso Baba Mtukudzi, and then akaweka emoji zile za ishara ya mikono hivi, unajua zile. Oh yes, hicho ndio kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya kupitia page yake ya Instagram akimwenzi tu yes, mzee huyu baada ya kututoka. Yes, Oliver Mtukudzi, yes, mwanamuziki nguli wa muziki wa miondoko ya Afro Jazz. Yes, bana, mguna njia, sikuishia hapo, nikaenda direct kabisa mpaka kwenye ukurasa wa Instagram wa Alikiba, msanii wa muziki wa Bongo Flava huyu all the way kutokea nchini Tanzania. Yes, nikapekua pekua venye ambavyo yeye kaposti, nikakutana tu na posti ya jana ambayo alimposti yes Millard Ayo, kwa sababu labda kwa pembeni kulikuwa na kamofaya nini, lakini kwa upande wa Alikiba hakuna kingine ambacho amekiposti kutokana na huu msiba wa nguli wa muziki wa Afro Jazz ambaye anafahamika kwa jina la Oliver Mtukudzi. Yes, naachana nayo hiyo, mguu na njia, naelekea kwingine sasa. Yes bana, mguu na njia kama kawa hii hapa nikaibukia. Yes, page ya Instagram ya mtu mzima, namzungumzia Harmonize. Konde Boy all the way kutokea Mtwara, ambaye ni msanii anafanya poa sana bana kibongo bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kitaji ya wasanii ambao wanafanya poa sahii kibongo bongo na wasanii ambao wana hela. Oi, Harmonize ana hela wewe. Yes, nimekutana na posti yake hii posti ya muda sitokea jana hii, ameposti kaposti uwanja wa mpira yeye, hakuna namna, mguu na njia, natoka hapo. Yes bana, mguu na njia mpaka kwenye page ya Instagram ya Vanessa Mdee, mwanadada ambaye anafanya poa sana kibongo bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, kitu ambacho alikiandika, alimposti. Yes, aliposti picha ya Oliver Mtukudzi and then akaisindikiza na maneno yanasomeka hivi: rest easy baba, asante sana, akaweka emoji ya shukurani and then akaweka hashtag ya rest in peace Tuku. Yes, my place going out to family and friends and my sister, and then akaweka hashtag ya Solomon Mtukudzi. Yes. Yes bana, mguna njia kama kawa kama dawa. Hii hapa page ya Instagram ya mtangazaji maarufu, namzungumzia Zembwela ambaye anatangaza kituo kimoja cha radio kikubwa tu cha East Africa. Yes, na kipindi cha Uswazi, kama unakuwa unafuatilia, yes, utakuwa unamfahamu kwa uzuri kabisa. Anaitwa Zembwela huyu. Yes, kupitia page yake ya Instagram alimposti Oliver Mtukudzi and then akaisindikiza na maneno yalosomeka hivi: pumzika kwa amani Oliver Mtukudzi, nguli wa muziki uliokonga mtima wangu na Neria, and then akaweka hashtag ya Mswahili, alafu akaweka na emoji ya picha ya bendera ya Tanzania. Yes, anaitwa Zembwela. Yes bana, mguna njia mpaka kwenye page ya Instagram ya Rayvanny Boy Rayvanny. Yes, lakini hakuna kitu ambacho nilikuta. Yes, lakini kwa upande wa ile post ambayo Diamond Platnumz aliposti clip video ya Oliver Mtukudzi and then akaandika na maneno ambayo yalisomeka "May your humble soul rest in paradiso, Baba Mtukudzi", akaweka na emoji za ile mikono miwili kama shukurani. And then yes, Rayvanny Boy alikuja kukomenti akaandika, "I can't believe that we are not together. I remember last time you asked about the release date of our song with you and Jah Prayzah, and today we are not together. May your soul rest in peace, Daddy Legend." Yes, lakini pia kwa chini alikuja kuonekana mwamba mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Avelin Ulik ambaye pia alikuja kukomenti akasema WCB wanafiki sana. Yes, kafa baba yake na Alikiba. Yes, mmekaa kimya. Kafa Mzimbabwe, mmekuwa wa kwanza kuposti. Kuna baada ya muziki, acheni unafiki kwenye msiba. Yani acheni unafiki kwenye msiba. Amnaga chuki. Yes bana, hicho ndo kitu ambacho mwamba alikuja kukomenti, ni mawazo yake pia. Unajua siku zote Tanzania yetu ni nchi ya amani, nchi ya uhuru. Mtu anafanya venye kitu ambacho anajisikia, lakini tu usitoke katika mipaka ambayo imewekwa katika nchi ambayo unaishi. Right, oi, inatoka Bongo Konki TV, brothers and sisters, ladies and gentlemen. Wana mi naomba niishie hapa, alafu kikubwa endelea kuwa karibu kabisa na chaneli yako pendwa hii hapa. Sisi tutakuwa tunaendelea kuletea update stories zote ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Kaa karibu kabisa na Bongo Konki TV. Sisi tutakuwa kuletea kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea katika huu msiba mkubwa wa huyu msanii nguli wa muziki wa Afro Jazz ambaye anafahamika kwa jina la Oliver Mtukudzi. Yes, right now I'm out. Next time, bye bye.